Juhudi za kupuuza athari za mabadiliko ya hali ya hewa humo nchini zilipata nguvu baada ya mpango wa kurejesha miti kuzinduliwa katika kaunti ndogo ya Subukia katika kaunti ya Nakuru. Shughuli za upandaji miti zitakuwa katika shule kadhaa katika kaunti ndogo ya Subukia, huku gari la kwanza likiwa ni zoezi la siku za utalii katika ofisi ya wakuu wa Munada ambako mamia ya miche ilipandwa na walimu na wanafunzi. Mpango wa upandaji miti ni msukumo wa kuhifadhi mazingira na kupambana na umaskini kupitia mpango wa uhifadhi wa mazingira. Mpango huo ni mpango wa shirika la hisani lenye makao yake nchini Uingereza na unalenga kupanda miti zaidi ya 30,000 ndani ya miaka 3 kwa kuchangia miche 10,000 ya miti kila mwaka.
With the help of these school children and the members of the community. The main reason why we are in this business is to fight poverty. And so directly, that's the reason why we go to school. We look at the future of the children. And then we have seen, again, the community, once they plant trees, we are talking about the same future. We are working on climate change, focusing on what will come thereafter. So the main reason is fighting poverty. I would say that we won't buy that idea of shamba system, because we have seen what is happening all over the country. Most parts, people are hungry.
So we've come to rehabilitate the area and to ensure that those rivers, we don't lose them.
My name is Nancy Getao, head teacher, Sidai Primary School. Today, being a tree planting day, we have come with all of them so that they can even learn in future the importance of planting trees. We need rain so that our crops can do well in the farms.